Kwa mkoa wetu tuna jumla ya watoto 2069 wamejiunga na madarasa ya MEMKWA na wanafunzi 325 wamejiweza kujiunga katika mfumo rasmi na kufanya mitihani na kuendelea na vidato vya juu. Ndugu wananchi, mwisho ninasisitiza na ninatoa wito kwa wadau wote wanaohusika na elimu na malezi ya watoto, tuwajibike kwa kila mmoja wetu katika nafasi yake kuhakikisha watoto wote wanaotakiwa kuwa katika mfumo rasmi wa elimu wanahudhuria masomo, na iwapo zitajitokeza changamoto zozote, basi itolewe taarifa mapema na kushughulikiwa. Miongoni mwa wadau ambao tunahusika katika hili, ninapenda tena kukumbusha kwamba ni sisi wazazi na walezi, viongozi wa serikali na viongozi wa kisiasa katika ngazi zote kuanzia mtaa, kijiji, kata, wilaya pamoja na mkoa. Hili ni jukumu letu, tuwajibike kwamba watoto walio katika mfumo rasmi wanaendelea kuwepo katika mfumo rasmi na wanamaliza hatua zao za elimu.
Kuna jumla ya wanafunzi 2069 wamejiunga na madarasa ya MEMKWA katika halmashauri 4 za mkoa wa Rukwa. Lakini mafanikio mengine ni uwepo wa taasisi zisizo za kiserikali zinazoratibu elimu ya watu wazima. Kwa mfano na Rafiki SDO, GCDE na Matai Open School na wengineo. Mafanikio mengine ni kuwawezesha watu wazima 378 kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, hivyo kupunguza idadi ya wasiojua KK.
Kwa majina naitwa Maria Goreti Chatengwa. Wito wangu mimi kwa vijana wenzangu, tusikate tamaa na pia tujihimize sisi wenyewe, tuhimizane sisi wenyewe huko mitaani tuweze kurudi shule, lakini pia tuweze kupata elimu ambayo itatusaidia mbele ya maisha yetu.
Kwa majina naitwa Winfrida Abel Filipo, nimetokea Tetula. Na washauri wale wenzangu ambao bado wanasoma kwenye shule rasmi wasishawishike na vishawishi vya ovyo ovyo. Kwa mfano, mtu kumpatia hela kidogo, anasema mzazi mi hanisamini, kwa yule amempa hela pengine 10,000, mzazi anampatia 5,000. Wasichukue hizo pesa, wapambane na zile hela wanazowapatia wazazi. Huku kunawezekana kuna ugumu, kwa sababu mtu unakuwa pengine umekaa kipindi kirefu nyumbani, umekaa ile sana, umekutana na vishawishi vingi vya wanaume, watu, maneno ya watu. Kwao unapokuja huku kulikava ile inakuwa ni vigumu, ila lakini walimu wanajitahidi. Sasa hivi naona tutaelekea, tutapambana.
Majina naitwa Felista Kayombo, ni mwanafunzi wa Mpui Sekondari. Yaani hapo kinachotakiwa ni wanafunzi kufanyaje? Kuwa na uvumilivu wanapokuwa shuleni, kukabiliana na vikwazo. Mfano hata shangaa walimu wanaweza kuwa ni moja ya hiyo vikwazo ambavyo watoto wa kike wanafanya wanakumbana nazo. Hata wa kiume pia labda utakuta mwingine ametishiwa, amepigwa sana, kwa anarudi mtaani. Lakini sasa hizo wamerahisisha, ndio hivi kama vituo vingine vimejengwa ambavyo hata mwanafunzi hata kama alipata ujauzito anafanyaje, anaweza kuendeleza masomo yake. Kwa hiyo itakuwa ni Tanzania ya wasomi.
Majina naitwa Sekunda Milambo, ndio mwenyekiti wa kina mama kata ya Mpui. Watoto wa sasa hivi ambacho wanafeli kutokwenda shule. Sasa saa nyingine ni changamoto ni kwamba si wazazi kipato moja. Kingine unaweza kuwa na kipato hata mtoto aende kusoma shule, lakini mtoto mwenyewe anakuwa hataki kusoma. Jambo lingine si wazazi tunachangia nalo lingine tena. Wazazi nao unakuta mtoto anataka kusoma, wewe mzazi unamkatisha tamaa, unataka aolewe. Hii ni changamoto kubwa sana. Na wengine unakuta si wazazi wanataka watoto wasome, watoto hawataki kusoma kulingana na mazingira tuliyokuwa nayo. Mazingira tuliyokuwa nayo huku kwetu ni kwamba sisi wazazi unakuta mtoto kabla anasoma shule ushaanza kuitana wewe ni kaemba, si wewe ni nani, kitu ambacho sio sahihi.